Sophie, pia nakupa hongera kwenye miaka 30 ya Bongo Flava ulipanda jukwani na watu wakakukumbuka Neema, wakamkumbuka. Jamani, ni moment kubwa sana. Ulitarajia kile kitu kutoka kwa 20?
Hapana, nilipata tu kumsurprise, hata yeye mwenyewe halikuwa jui. Yeah.
Wakati leo hapo una watoto na wakati wewe pia unaigiza kama Neema ni ulikuwa ni mtoto.
Yeah.
Tupe experience ya mtoto kupata nafasi kwenye majukwaa makubwa kama haya.
Watoto mara nyingi wanapewa kwa sababu wanapata nafasi, kwa sababu sio wazazi wote wanaruhusu watoto wao waende kufanya vitu kama hivi. Kwa mimi pia ni mmojawapo ambao nilikuwa mtoto na wazazi wangu wakaniamini, wakaniruhusu nikafanya sanaa na mpaka leo nyie mnaniona hapa. Kwa hiyo tuko hapa kusupport watoto, kusupport watu wote. Yeah.
Wakati huo mimi nilikuwa nakata mkaa enzi hizo.
Wewe muda huo hata dau utarajii kufika.
Hata kuvuka barabara siwezi.
Tena utakuwa unanisalimia wewe.
Huyu kaanza kazi na kina Biambiliki.
Lakini
Mama Ambiliki ndo kafanya naye kazi.
na mziki
Huyu wa zamani usimuone hivi. Tumeweka kuzimu.
so pengine mnawasiliana na 20 Fresh.
Nisiwe mwongo. Si ni muda mrefu hatujawasiliana. Kwa kile nilichokifanya ni kama shukurani kwa kile nilichokifanya nyuma. Yeah.
Ameshuka kimziki, hafanyi vizuri kama ilivyokuwa mwanzo. Ukipata nafasi au ukiambiwa umshauri neno moja 20, ungemshauri nini?
Hajashuka kimziki, ni wakati tu, kila kitu kina wakati wake. Yuko vile vile, kila kitu kina wakati wake.
Yeah. Niseme kwamba mara nyingi sana wale wasanii wa zamani mashabiki zao ni sisi ambao sasa hivi tumekuwa kama wazee wenzao, tunafanya mambo kwa step step, hatua mbili mbele nne nyuma.
Ndio. Ila mambo ya usiache.
Unajua yani tuna yani karne ile inaondoka kwamba mashabiki zao na sisi. Umeona katika miaka 30 watu waliokuja, hujaona mtoto mdogo pale. Wanetu walilala, sisi wazazi tukawa tumekumbushana mambo yetu enzi hizo. Kwa hiyo hawajashuka, isipokuwa sisi washabiki zao ndio tunazeeka hivyo.
Lakini hapo hapo kwa ile experience iliyofanyika pale miaka 30, lakini pia wanaelekea Mwanza. Unadhani ni experience ya namna gani, lakini pia thamani ya mziki wetu umeiona?
Ni nzuri. Kwanza kilichonifurahisha ni kwamba kwa kile kitendo, na ni mara ya kwanza je kutokea Tanzania toka ipate uhuru tunafanya sherehe kama ile ya miaka 30. Kwa hiyo wamejitahidi, ilibidi tuone makosa mengi, lakini mapungufu ni machache machache, na watarudi tena da, na maana watasahihisha mapungufu yote yaliokuwepo, lakini kadri tunavyokwenda wanazidi kusikiliza washabiki wanataka nini, basi wanaenda Mwanza sasa, jiji la samaki hilo hatari.
Wanaenda Mwanza. Ukiambiwa umshauri Dudubaya ungemshauri nini? Maana naye amerudi kundini.
Dubai itabidi mimi yeye ndo anishauri mimi kwa sababu mimi ndo yeye ndo katangulia.
Ni kweli, ni kweli. Wewe utamshauri nini?
Mimi nitamshauri nini Mamba 24 namshauri nini?
Huna cha kumshauri. Huna.
Yeye ndo anishauri mimi.
Ningekushangaa kama ungemshauri.
Haiwezekani.
So kikweli anakosa kumshauri Dudubaya.
Utatafutwa.
Namshaurije? Kwanza namshaurije? Yeye ndo anishauri mimi. Nimemkuta kwenye game.
Yaani unachoweza kumshauri?
Nimemkuta kwenye game, nimshauri nini Konki Master? Mamba 24.
Ushasikia Konki Mamba.
Konki Master Mamba 24, masaa 24 ukilala Mamba ukiamka Mamba.
Wewe Anko Zumo umetoka huko wapi kwenu uanze kumshauri?
Mimi Zumo kutoka kwa Dilangale huko mimi namwambiaje Dudubaya?
Au unaogopa shot?
Amna, yule sio mgomvi, sio mgomvi, yule sio mgomvi.
Yeah, sasa hivi apige ngumi, yeye anapiga kwenye maneno tu.
Unaogopa.
Sasa mimi niogope nini?
Unaogopa miti.
Mimi
Umeona?
Unaogopa miti.
Watch your back.
Sikiliza, Zumo anamwogopa Dudubaya.
Anaogopa miti. Ndio.
Mamba? Mamba hapana. Mamba mimi namheshimu 24.
Wewe ni mtoa maoni mzuri sana, lakini kwenye swala la Mambas 24 umeishiwa
Ndio, unamuogopa.
Mamba sikiza.
mbwinu.
Sijaishiwa.
Tumemwona Kiredio alikama amepewa oni.
Usinigombanishe,
Ah, wewe toa maoni, legendi,
Kiredio na alikama amepewa oni.
Nani?
kaka yetu kiongozi wetu Dudubaya, toa maoni.
Mimi maoni yangu kuhusu Mamba 24, yani 24 maana yake ukilala Mamba ukiamka Mamba, masaa 24. Sio, umeelewa vizuri? Apige kukandamiza vile vile na Mwanza awepo.
Na Mwanza
Alipoishia aanzie pale pale.
alipoishia?
Aanzie pale pale Mamba 24.
Na show ijayo afungue.
Na Na show ijayo aanzie, wasimweke mwisho, tunakuwa na usingizi tumechoka.
Show ijayo afungue.
Sio, umeelewa?
Ili
Wanakuwa wanatukosea mashabiki. Dudubaya inabidi aanze.
Kwa uendelee kumsikiliza bwana.
Au unasemaje sasa?
Unasema hicho alikuwepo so.
Mimi nilikuwepo baada ya kushuka 20% ndo alipata Mamba. Kwa hiyo mimi sikumuongelea Mamba, mimi nitamuongelea tu 20%.
Mshauri
Ni mshauri nani Mamba?
Namshauri kwanza Mamba afu utaenda.
Mshauri Mamba, mimi ni mshauri nini?
Una cha kumwambia mama.
Namjulia wapi?
Shura ana cha kumshauri Mamba?
Mimi sio shabiki yake nianze kumuongelea. Yeah.
Unasikiza muziki wake.
Sijai kusikiliza.
We nakupenda mpenzi usiyopenda chapa uijui.
Sijawahi. Ah, ndo ameimba yeye. Oh, ndo yeye ameimba.
Lakini kumbukeni alikuwa sio kama nadharau. Sophie alikuwa mdogo unajua kipindi kile.
Mimi nilikuwa mdogo.
Na kupenda mpenzi imeanza kutoka kuliko hata ile furaha iko wapi?
Mimi nilikuwa mdogo.
Umeelewa eh? Kwa hiyo sio kwamba analeta dharau.
Kumbe ndo kaimba yeye.
Kumbe uko juu ushajua.
Ushajua sasa.
Mimi na okay, nakupenda mpenzi.
Yeah.
Oh, okay, ndo kumbe ndo yeye.
Ndio Mamba 24.
Okay, hapana, siwezi kumshauri chochote kusema za ukweli.
You are live?
Hapana, namheshimu.
You better watch your back.
Unaona kimbia.
Wewe mbona unakimbia sasa?
Njoo, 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 njoo mshauri.
Njoo mshauri. Njoo. Sasa labda 20%, twende kwa 20%. Zungumza kitu kwa 20%.
Zungumza kitu kwa 20%.
Furaha yako ilikuwaje
Okay, mimi binafsi nimefurahi kuona 20% amepata nafasi kuperform kwenye jukwaa kama lile, kwa sababu mimi binafsi namwamini sana na mimi ni shabiki yake sana na namtakia heri pia katika safari hii ambayo sijui alikuwa mapumzikoni, sielewi, lakini nampenda sana na namshukuru kwa support yake aliyowahi kufanya kwenye maisha yangu. Ya, na Mungu aendelee kumbariki sana. Ni msanii mzuri na hana baya kusema ukweli. Mungu amtunze.
Kuna kipindi kama ulikuwa ulimkataa hivi, ulikaa naye mbali, ulisema sijihusishi naye, vitu kama hivyo.
Wewe ulikuwepo nilipokuwa namkataa?
Mitandao ipo.
Mitandao wapi imeonyesha mimi nimemkataa? Nyie ndo mnagombanishana na watu.
Wamemnukuu vibaya, mmemnukuu vibaya. Kamkataa wapi?
Wapi nimemkataa?
Hebu tusikilize kipande kwanza.
Hem, tuoneshe ushahidi. Na mimi nimemkataa 20%.
Ana.
Na tu
Nyie waandishi wa habari mtuheshimu. Nafikiri ni hivyo.
unampenda na unamsupport.
Of course nampenda, ni baba yangu na kama hivyo nimemsupport kwa sababu nilimtengenezea tangazo, alikuwa jui, nikaposti yes, na baada ya hapo nilienda, hakujua mimi nitapanda stejini, sababu hata pale niliposhuka stejini yeye hatukuonana, yani tu vile nimepanda nimemsurprise, nimeshuka, kaendelea na mishe zake na mimi nimeendelea na mishe zangu, kuonesha kwamba tenda wema nenda zako.
Tangazo na mimi ndo nimeshoot ile tangazo.
Yeye alitenda wema akaenda zake, nimeenda kulipa pale.
Mkupata nafasi ya kuzungumza kwa mbali.
Hapana, kwa sababu ile siku mambo yalikuwa ni mengi sana. Nyie hamkuona mambo yalikuwa ni mengi?
Kwa namba yake. Mambo mengi si alileta mamba.
Mambo gani? Mambo yalikuwa ni mengi.
Nani kaleta mambo mengi?
Hapana, hapana, mambo yalikuwa ni mengi. Kwa sababu yale mambo ni dakika mbili watu wametawanyika.
Ilikuwa itoshi, mambo mengi. Muda naye mdogo, wasanii walikuwa wakipanda kidogo wameshuka, watu walikuwa na usingizi, ndio maana hata Mamba hakupata muda mrefu sana kwa sababu watu walikuwa anaanza watu wamelala.
Kwa nini ukiongelea mambo unapoa? Kwa nini ukiongelea mambo
Unakuwa mpole hapa, tujakuzoea hivyo ANKO ZUMO.
Na mheshimu ule mkubwa kanitangulia kwenye game jamani, nizungumzeje sasa?
Ulikuwa mpole sana.
Sophie anasema kama unapoa hivi.
yaani unapoa 20% ukiongea unakuwa na vibe.
Unanunua
Spoi.
Yaani unamuogopa, wewe unamuogopa.
Mkono kaweka hivi.
Hapana.
Yaani kwa heshima
Hamna.
Nunua basi t-shirt.
Mamba vipi?
za mamba.
Nani anauza? Kweli nachukua?
Si mamba mwenyewe anauza.
Mamba mwenyewe.
Anauza mwenyewe? Nitaenda kuchukua. Mimi ndo washabiki wa Mamba, ndo sisi team Mamba 24.
Mpe salamu basi kuhusiana na t-shirt kama unahitaji, mwambie.
Nipo hapa. Kwamba
Unahitaji t-shirt.
Kama anahitaji t-shirt ya kuletea.
yupo da, si t-shirt zipo Mwanza.
Mamba yupo beach.
Bwana Mamba popote ulipo, mimi Anko Zumo nataka t-shirt yako ile ya Mamba 24 popote nifuate na kukubali sana.
Waambiaje waandaji wa show kuhusiana na kumweka mwisho?
Sasa hiyo usimgombanishe huyu na mamba.
Hiyo sasa ni ratiba, ni ratiba
Ushauri. Kama shabiki ni ushauri.
Ila si umesema usingizi ulikuwa
Mshabiki anatamani kila kitu, sawa eh? Kwa hiyo labda kama angekuwa kama wanne watano mwanzoni mwanzoni, yani mabadiliko kidogo, wale wadawade wa huku wawekwe huku, wa huku wawekwe huku, maana ambao walikuwa chini wapandishwe juu, akina Mamba walikuwa juu waletwa chini.
Labda huko mapenzi yako ungetamani uambie labda waandaji wa show Mamba apewe muda gani kuimba pale juu ili uenjoy zaidi.
Wote pamoja kwa nyimbo mbili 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 mbili, nyimbo tatu tatu.
Mamba kwa jinsi nilivyosikia alisema kwamba hapandi tena stage, hafanyi tena.
Ameomba.
Ameomba tayari.
Atapanda ule mwimbo wake Tentemete na ule wa mimi ni mpangaji wako baba, mnaujua ule?
Au unaelewa.
Mimi na mpanga, alafu itikia nyinyi ninavyo. Mimi ni mpangaji wako baba.
Najua.
Hamjui jinsi ya kuitikia.
Zumo.
Mimi ni mpangaji wako baba. Jui. Nyinyi wajuzi, nyinyi majenzi.
Ameona shukrani malenga.
Mashabiki wanajua.